Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa Sultan Online, namshukuru Allah tabaraka wa taala amenijalia kufika katika mkoa wa Tanga salama usalimini, alhamdulillah, na nipo kwa ajili ya kufanya shughuli za wale walizoniitia, alhamdulillah. Lakini vile vile nitakuwa nina ziara ya takribani katika maeneo tofauti tofauti katika wilaya tofauti tofauti katika mkoa wa Tanga. Nitakuwa nina ziara takribani kama ya miezi mitatu hapa. Ndugu zangu, siku ya leo nataka nitoe tu faida ambayo ya siri kubwa, njia namna ya kuipata adhina ya neema ya Allah tabaraka wa taala, hazina ya neema ya Allah tabaraka wa taala, namna gani utapata hazina ya neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama mtu amefungika, ana mizonge imemzonga, mitihani na mbalimbali, mazito yamemzonga, basi inshallah utatumia njia hii ambayo nakupa faida nikiwa katika mkoa wa Tanga siku ya leo. Unashindwa kupata ufumbuzi wa jambo lolote, tumia njia hii. Shika udhu wako vizuri. Baada ya kushika udhu wako, baada ya hapo utasali rakaa mbili za qadhaul haja, rakaa mbili. Ndani ya qadhaul haja, katika sunna hii ya qadhaul haja, ndani ya sunna hiyo utasoma surati al-Fatiha. Baada ya kumaliza surati al-Fatiha utasoma Ikhlasi, kisha baada ya hapo utarukuu na kadhalika mpaka utakwenda sijda. Utakaporejea rakaa ya pili, katika rakaa ya pili utasoma surati al-Fatiha, kisha baada ya hapo utasoma na alam nashrah laka sadrak, utasoma surati Isra, kisha baada ya hapo utarukuu. Baada ya kurukuu utaenda sijda, utakaa katika kikao. Wakati umekaa katika kikao utafanya hatayatu nzima. Baada ya hapo utatoa salamu. Ukishatoa salamu, umegeukia kulia, umegeukia kushoto, pale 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 ulipo utasoma surati Inshirah 127, alam nashrah laka sadraka wa wadana anka wizraka alladhi anqadha dhahraka, na kuendelea 127. Ukishamaliza tu 127, kisha baada ya hapo mtakie rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utamtakia rehma Mtume mara 11. Baada ya kumtakia rehma Mtume mara 11, kisha pale pale utamwambia Mwenyezi Mungu jambo lako, kusudio lako la qadhahul haja. Utarudia tena kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utamlilia kwa dhati ya moyo. Kisha baada ya hapo utafanya dua ya kuhitimisha maombi yako. Utafanya hivyo kila siku, utadumu na taratibu hii. Hii utaianza siku yoyote ambayo wewe unakusudia kuanza, utadumu nayo taratibu hii siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Kanuni yake na taratibu, utadumu na taratibu hii kwa muda wa siku 7. Allah atakuonyesha hazina ya neema, Allah atakupa kwa idhini yake na utukufu wake. Hata mambo yao yamefungika kiasi gani, mambo yako mazito kiasi gani, lakini endapo kama utafanya taratibu hii fupi kwa muda wa siku 7, kila siku ukawa unafanya hivyo, kila siku unafanya hivyo, lakini inapendeza zaidi ukifanya usiku. Maana yake usiku ili zoezi ukilifanya, kwa sababu usiku utakuwa umetulia kabisa, hali imetulia kabisa, watu wamelala, Wewe ndio uko radhi kupoteza usingizi wako kwa ajili ya kuitafuta radhi, kwa ajili ya kutafuta shufaa, kwa ajili ya kutafuta uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akushushie neema zake ili ubadilishe maisha yako. Ikiwa we ni mfanya biashara ama ni mkulima ama ni mfanyakazi, uwe katika kampuni, uwe katika nafasi na nyadhifa fulani katika upande wa serikali, upo katika, yani vyovyote vile, lakini unahitaji Mwenyezi Mungu akuinue pale ulipo, Mwenyezi Mungu azidi kukupandisha. Mizonge imekuzidi, makesikesi yamekuandama, mara malalamiko yamekuandama, kesha na hii. Hata kama wewe ni mtu wa namna gani, watu wanakusema kwa ubaya, unafanya mema lakini watu bado wanakusema kwa mabaya. Wewe dumu na taratibu hii niliyokuelekeza kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Maisha yako yatabadilika, upendo wako utaongezeka, na watu watakukubali na watu watakukimbilia katika jambo lolote. Jikurubishe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya taratibu hii, insha Allah utaona muujiza wake Allah tabaraka wa taala. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.